Kwenye press ya Simba Sport Club kuelekea kwenye mechi ambayo inachezeka siku ya tarehe 19, ameweza pia kumzungumzia Feisal Salum Toto. Ahmed Ally ametoa maneno mengi na kuzungumzia mustakabali wao kuhusiana na Feisal Salum Toto. Bana, noma sana. Mustakabali gani ambao ameweza kuzungumzia ninao hapa na nitakusomea hapa. Usisahau kusubscribe, like na kucomment na kuput on button of notification ili nipate nguvu ya kukupa taarifa za michezo na burudani kila siku. Sasa bwana, kama ulivyokuwa unajua kwamba siku ya leo ni siku ya press, kwa sababu leo ni one day before match, siku moja kabla ya mechi, basi lazima watu waweze kufanya press, waweze kudhihirisha kikosi gani ambacho kitacheza siku ya kesho. Lakini pia yani sio kikosi, inamaanisha wachezaji gani watakuwa fit na watatumika, wanaoumwa, reserve na vitu vingine vyote ambavyo vitakuwa katika mchezo huo. Sasa kulingana na Ally Kamwe, Ahmed Ally pia ni msemaji wa Simba Sport Club, ameweza kujibu maswali ya waandishi wa habari baada ya kuuliza kuhusiana na tetesi zinazoendelea ambazo zinahusianisha wao pamoja na Feisal Salum Toto. Ni mchezaji ambaye alikuwa anaichezea timu ya Young African, lakini baadaye akaweza kugombana na mabosi hao wawili, mabosi hao wa zamani wa Young African, kwa kusema wanampa ugali na sukari, yani maana yake pesa ambayo alikuwa analipwa hakuweza kuridhika nayo, na baadaye kukimbilia timu ya Azam Sport Club, na Azam Sport Club wameweza kumpokea na kumlipa mshahara mzuri Feisal Salum Toto, lakini mwisho wa siku naye Feisal Salum Toto ameamua kumove na kurudi katika timu ya Simba Sport Club, lakini Azam wali reject ofa yao kwa mara ya kwanza kulingana na fedha ambayo ilipelekwa, ilikuwa ni fedha ndogo sana, hivyo imesababisha Feisal Salum Toto kuweza kuto kuingia timu ya Simba Sport Club. Kwa hiyo mustakabali wake ndio huo. Kwa hiyo bado hawajaweza kufanikisha kumnasa winga nini namba 10 huyo Feisal Salum Toto katika timu ya Simba Sport Club. Na mimi ndio taarifa nilikuwa nayo hapa. Mimi sign out, yule yule boy G Venga, we out, we nini, we nini, we nini every day.